Unajua mpaka mtu anafikia hatua kuhisi hivyo kama wewe una mtu mwingine, na sidhani kama ataamini kuwa mimi sifahamu chochote.
Furaha, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sasa. Najua kuna baadhi ya tabia zangu unazijua. Kama ningekuwa nimepata mtu mwingine, basi lazima ungejua mamangu, na mimi sina hizo tabia.
Basi ndo ukubali kuwa haupo sawa, na kama kuna jambo linakutatiza, kwa nini usilifanyie ufumbuzi ili mambo mengine yaende vizuri?
Furaha, kwa kukuza mambo hakuna zaidi ya niliyokueleza. Basi mimi nitajitahidi kuyaweka sawa.
Yaani mimi nakwambia mambo ya msingi, unasema nakuza mambo. Aya, juzi tu kwenye pati ya Ray tumekaa tumeongea vizuri, tukakubaliana kabisa, lakini mwisho wa siku kutokea. Yaani Ray alijisikia vibaya sana.
Hapo nisamee tu bure marafiki zangu. Hiyo siku si ndio ile siku ni mama alioniita nyumbani, ila hata mimi nitamani kuwepo bwana,
lakini ndio hivyo. Jitahidi uwe sawa, maana utakuja kumuoa mtoto wa watu.
Furaha, nimuue kwa lipi?
Kumbe nini? Wewe mtoto wa watu anaongea mpaka nataka kulia.
Haya bana, nimekuelewa. Twende, maana wewe ukianza kuongea umalizi leo hapa.
My sweet, my sweet, my sweetie, ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wendo.
Umependeza.
Wow. Kweli? Thank you baby.
Mume wangu, baadaye nitatoka kidogo.
Safari ya wapi? Hujachoka? Maana pilika pilika za jana zilikuwa sio za kitoto.
Nimechoka, tena nimechoka sana. Ila yule dada wa vitambaa amenipigia simu, ameniambia niende nikaviangalie leo maana ndo anapatikana.
Okay. Inaonekana yuko busy sana eh? Hivi tangu kipindi kile kupata nafasi?
Yeah, hajapata nafasi. Yaani yuko busy sana. Sema mimi nampenda, ni mpambanaji sana.